Katika kuelekea Siku ya Wauguzi Duniani inayotarajiwa kufanyika Mei 12 mwaka huu, imeelezwa kuwa ugonjwa wa ini ni miongoni mwa magonjwa hatari yanayosababishwa na njia mbalimbali ikiwemo kugusana. Hayo yamebainishwa na wauguzi wa kituo cha uuguzi cha Chuo Kikuu Dar es Salaam wakati wa kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa chuo hicho.
Kwa majina mimi naitwa Neema David Mwankina, ni muuguzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma ambazo tunatoa kwa siku hii tukielekea kilele cha kuadhimisha Siku ya Uuguzi Duniani. Leo tuko hapa Yombo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunatoa huduma zifuatazo: kupima ugonjwa wa ini, kupima virusi VVU, vile vile tunapima kuangalia uzito wako ili kuweza kusaidia kama uzito wako umekithiri kutokana na umri wako uweze kupungua. Vile vile tunatoa elimu ya kila kitu ambacho tunafanya hapa kama nilivyoainisha hapo mwanzo. Changamoto ambayo tulibaini mpaka kufanya hiki kitu kama Siku ya Uuguzi Duniani kwamba wengi wao hawana elimu kuhusu ugonjwa wa ini. Tukiangalia kama sisi tunaofanya kazi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukiangalia hawa wanafunzi ambao tunahudumia na staff waliopo katika haya maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukakuta uelewa wa homa ya ini uko chini. Tukasema leo sasa katika kuadhimisha hii Siku ya Uuguzi Duniani ni bora sasa tuje tutoe elimu kuhusu ugonjwa wa ini ili watu waujue na watu wachukue hatua kuja kupima na kupata chanjo, kwa sababu ni chanjo zipo na huduma zipo zinatolewa. Ugonjwa wa ini sana sana unasababisha kwa njia nyingi. Tunasema hata ukigusana na mtu kama tayari ana virusi vya ugonjwa wa ini unaweza kupata kwa njia ya sex, sexual intercourse, na yenyewe inachangia sana watu kupata ugonjwa wa ini. Tunasema hata hizi denda tunazokula, ndio maana tukaja kutoa hii elimu kwa sababu tunajua wanafunzi ni age yao, ni adolescents, wanapitia vitu vingi. Wanaweza kuwa wanafanya sex all ambao wanaona kwamba si kwao si mbaya, lakini vile vile kumbe anaweza kupata magonjwa hayo, kwa sababu huu ugonjwa hauwezi kumuona mtu kwa macho, ni mpaka apime. Kwa hiyo mtu anapokuja kupima ndio unajua kwamba sasa mimi nina shida hii. Kwa hiyo ndio maana tukaja kutoa hii elimu ili watu wajijue na watu waitambue elimu hii na wachukue hatua kuja kupima. Vile vile dalili yake huwa haionekani kwa haraka huu ugonjwa, unaona? Na ikija kuonekana tayari mtu ameanza kuumwa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kwa sasa ni bora tuchukue hatua kuwapa watu elimu kabla hawajaanza kuumwa zaidi ili waje wapate chanjo, sababu huu una chanjo.
Naitwa Isidora Olomi na ni muuguzi mkuu katika kituo cha afya cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na tunapoelekea kuadhimisha Siku ya Wauguzi Duniani tarehe 12 mwezi wa 5 2021, tuko hapa leo tarehe 8 hapa Yombo 4 tukiwa na vijana wetu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kumuenzi muasisi wetu Florence Nightingale ambaye alitoa huduma kwa jamii katika kuwauguza wagonjwa, na sisi tukaamua ili kuinua ile sauti au kauli mbiu ya mwaka huu kwamba wauguzi ni sauti ya ambayo inaongoza kwenye afya ya dunia. Tuongee na wanafunzi wetu, tuongee na vijana wetu kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zitawasaidia kiafya. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba leo watoto wetu, wa vijana wetu watanufaika kwa kila ambacho wauguzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kituo cha afya kimewaandalia. Leo tumeweka kwamba tutakutana na wanafunzi 200 na kwa kweli tunafurahi sana kwamba bado wanaendelea kuja na wameshazidi idadi ya 200, ya 100 sasa hivi.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mari, nasoma Food Science mwaka wa 3, College of Agriculture and Fisheries Technology. Nimekuja hapa leo, kulikuwa kuna semina kuhusu afya ya uzazi pamoja na kupima magonjwa mbalimbali. Kwa kifupi nimejifunza vitu vingi sana, lakini sasa kansa. Kuna kansa nyingi ambazo zina affect sisi wadada. Kuna kansa ya matiti, kuna kansa ya mlango wa kizazi. Kwa mfano, kwa nilichojifunza ni kwamba kuwa tu mwanamke kwanza ni sababu ya kwanza unaweza ukapata, ni kwenye risk kubwa ya kupata kansa ya matiti. Na tukaambiwa kwamba ni vyema kama mtu atakuwa anaenda kupima mara kwa mara ili kujihakikishia afya yake, ili kujikinga au kuepuka na athari zitakuja kumwaffect baadaye.
Kwa majina naitwa Rajab Ramadhani, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikisoma bachelor ya sayansi ya microbiolojia na chemistry. Pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi, ni waziri wa afya kutoka serikali ya wanafunzi Daruso. Elimu inayotolewa leo ina manufaa makubwa sana kwa wanafunzi, ukizingatia elimu ambayo inatolewa hapa leo si elimu ambayo imekuwa ikitolewa mara kwa mara. Ukizingatia homa ya ini, hili ni gonjwa ambalo kwa jamii yetu hususan ya Kitanzania ni haifahamiki sana na watu hawana elimu zaidi juu ya ugonjwa huu. Kwa kupitia hapa, bila shaka wanafunzi tumepata wasaa wa kunufaika vitu mbalimbali. Tumejua namna ambavyo inasambazwa, namna ya kujikinga na namna ambavyo inaweza ikazuilika kwa kupata chanjo. Bila shaka ni jambo ambalo wanafunzi wamelipokea kwa mapokeo mazuri sana, kwa sababu imewafungua upeo wa kulielewa gonjwa hili kiupana zaidi, ambapo wengi wao walikuwa hawalifahamu kiundani kama ambavyo linavyotakikana. Bila shaka ni jambo ambalo tumelipokea vizuri sana na tunaishukuru pia kituo cha afya cha chuo kwa kuandaa semina hii, kwa sababu imeweza kufungua upeo wa kutambua magonjwa ambayo yalikuwa yamesahaulika. Ukizingatia sasa hivi kuna changamoto ya saratani ya matiti na mlango wa kizazi ambao mara nyingi sana umekuwa ukisahaulika na watu walikuwa wakipata changamoto mbalimbali, lakini kupitia hili bila shaka tumenufaika sana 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 sana. Hakika Mwenyezi Mungu atawabariki sana.